Yapo kwenye duara, visa vingi vinapatana, huzuni, majonzi, vicheko mama, usaliti wa mapenzi upo kwenye duara, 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 duara mama, Oh, duara,
Ina huzuni duara,
Oh, duara,
duara inawakwaza watu duara e.
Oh, duara,
Oh, duara he he he.
Oh, duara,
He he.
Oh, duara,
Duara inawaliza wengi duara e.
Oh, duara,
Duara wengi wanafurahi duara e.
Oh, duara,
Duara hivi ina nini duara e?
Oh, duara.
Hivi kwa nini hii duara e, duara e?
Samahani, naomba nikuulize, wewe ni maeneo haya ni mwenyeji?
Ndiyo.
Unamfahamu Jamali?
Ndiyo namfahamu. Tena sio kumfahamu tu, ni zaidi ya kumfahamu. Namjua vizuri mno kuliko unavyomjua wewe.
Basi vizuri. Nimesikia kwamba eti anataka kuwa mke wa pili, ni kweli?
Mbona tayari ana mke wake? Tena ana mke mzuri, ana kila sifa ya kuitwa mwanamke. Basi kama anataka kuoa, mbona ni taarifa nzuri kwangu. Nahisi mwanamke anaenda kumuoa ni mzuri kuliko mkewe. Upo? Umemaliza?
Haya mama, watoto wa siku hizi hao. Watoto wa siku hizi ni hatari. Jamani, sipokee simu bwana. Halo.
Niambie mpenzi wangu wa mwisho.
Safi, mambo.
Poa, issue vipi?
Poa.
Mbona kama hauko sawa?
Mimi nataka kujua uko wapi kwanza.
Aisee, niko mbali sana maeneo ya kaburi moja huko.
Tunaweza kuonana kweli leo?
Hatutaweza kuonana.
Basi naomba unijibu swali langu ili naenda kukuuliza.
Sawa, uliza tu.
Eti umekubali kuoa mke wa pili?
Hapana, sijakubali kuoa. Na unafahamu fika kwamba mimi nina mke na mke wangu wewe ni rafiki yako ambaye pia wewe ni mke mwenzio. Sasa naoaje tena?
Naomba tu nieleze tu basi na mimi nijue. Si nimesikia kwamba unataka kuoa mke wa pili na huyo mke wa pili ni mtoto wa mama mmoja hivi. Kone amechukua hatua hizo kwamba lazima umuoe kwa lazima. Hebu nijibu basi.
Kuwa mwelewa, lakini pia heshimu kauli yangu. Mimi naomba nikate simu, tutawasiliana baadaye. Nitakutafuta.
Jay. Jay. Halo. Anikatia simu. Au ni kweli anaoa? Kwa nini akate simu? Sawa, kitaeleweka.
Mama yake Jamali.
Hebu niambie.
Shikamoo.
Marahaba za kwako.
Salama.
Yaani bora hata umefika.
Kuna shida gani tena mama?
Maana unazidi kunivuruga Jamali, sikutegemea mwanangu.
Kwa nini tena?
Yule mama yake na yule binti uliyekuwa naye kule barabarani. Mama yake kanivaa hapa. Kitendo kilichomtoa huko, sijui amekutana na nini. Kaja kaniambia hapa kakukuta ana kwa ana na mtoto wake. Sasa kilichomleta hapa, ananisisitiza nikwambie, wewe anataka umuoe mwanae.
Duara, duara mama,
Kwa hiyo ndo hivyo sasa. Ngoja nikuonyeshe, sijui utakuwa unamfahamu. Huyu hapa. Unamfahamu eh?
Ndiyo, namfahamu.
Vipi sasa kuhusu maisha yake kiujumla?
Huyo binti siwezi kumwelezea sana, maana sio mtu ambaye namfahamu sana, ni kiasi tu, na kitu kikubwa ambacho kimenifanya nimfahamu zaidi ni binti ambaye anajihusisha kwenye mahusiano na mtu ambaye amemzidi umri.
Na huyo mkaka unaweza ukawa unamfahamu, sijui ni baba, unaweza ukawa unamfahamu yukoje?
Ni baba fulani hivi, ananyoa huku pembeni, hapa katikati inabaki nywele. Ana macho fulani hivi mazuri. Ana macho mazuri kweli. Alafu ana kirangi fulani hivi, rangi ya mtume, zile rangi ya dimu. Ni mkaka mzuri. Mkaka mzuri kweli, dada anajua kuchagua sana.
Ni mkaka fulani hivi anapenda kuvaa vipensipensi eh?
Ehe, anavaa pensi. Na akivaa sasa ile pensi anapendeza. Anakuwa yani, jamani. Sio kwamba namsifia sana, sema tu unajua kizuri kipe tu sifa zake.
Hana maneno mengine.
Ila mama, si unafahamu kama mimi nimeoa?
Kama ulijua umeoa, kwa nini unachezea watoto wa watu? Tena kibaya zaidi mwanangu, barabarani bila kustiri aibu mama yako. Hujui kama unanitia aibu mimi?
Tufanye sawa. Kama nisipokubali kuoa, nini kinafata?
Jamali, nakwambia hivi, sitaki kugombana na rafiki yangu wala kunikosanisha na watu. Utake usitake, utamuoa.
Sasa mimi hata kama nikioa mama, nampeleka wapi?
Utajua mwenyewe. Mimi sina msaada kwako. Ungelijua unahitaji msaada kwangu usingenificha.
Duara, duara mama eh. Duara oh, duara eh.
Kwa hiyo inaonekana huyu binti amezama kabisa kwa huyo baba eh?
Yaani wote wanapendana. Yaani wanapendana mpaka imefikia hatua yule binti ameshamtamkia mamake mzazi anataka aolewe na yule baba.
Kwa hiyo yule binti yuko tayari kuolewa na yule baba.
Yaani hata aseme kesho mamake, mimi nadhani ndoa inaisha.
Na je, tukimtafuta, haijalishi mimi na wewe ama mimi peke yangu nikamtafuta nikakaa naye chini.
Na nikajaribu kumshauri kama mimi dada yake, tukamshauri achane na yule kaka, anaweza akakubali kweli?
Labda kama unataka kudhalilika, yule binti atakujazia watu, kwa sababu unavyomjua ana mdomo mchafu. Ana mdomo mchafu yule binti. Wewe fikiria mama yake mzazi kamshindwa. Haya, wewe nani ukamweza? Yaani kiufupi tu wote wameshazama. So hakuachana leo wala kesho. Utahangaika tu bure mama yangu.
Haya mamangu, mimi ngoja niende.
Sawa.
Asante. Maana sasa ili nao ni gumu. Hakika ni gumu. Aya, asante.
Umethibitisha kabisa kwa mama yako unataka kuolewa na Jamali.
Ndiyo.
Je, ukimwona mama yake na Jamali, unaweza kumwambia kuwa unataka kuolewa na mwanae Jamali?
Haswa ndo namtafuta. Hata nikikutana naye sasa hivi nitamueleza jinsi ninavyompenda mwanae.
Duara, duara mama eh.
Je, unafahamu Jamali kama ana mke?
Ndiyo nafahamu.
Umeridhika na hali yake alionayo?
Mama, nipo tayari kuishi na Jamali, iwe kwa shida, raha, mabonde, milima, mafuriko, nitaishi naye vivyo hivyo. Iwe nalala njaa, naamka njaa, sipati usingizi, nitaishi naye vivyo hivyo.
Ah, sawa binti. Haina shida.
Wifi.
Karibu.
Asante.
Basi wewe una kichwa chepesi. Umepajua na kupajua.
Yaani hata mtu mwingine ukimwelekeza ni pepesi kueleweka.
Ila sasa wifi yangu umechelewa kidogo.
Nani huyo?
Na wewe si kile kizee kile ninachokichuna
Ametoka sasa hivi tu hapa?
ametoka sio muda, yani umepishana naye kidogo, yani kama sekunde tu. Shoga yangu, baada ya kunipa ule ushauri, nikasema kwa nini mimi ni feli mtoto wa kike? Ninampa mahaba. Najua mahaba. Ninampa ambavyo nilikuwa simpi. Ninatoka, ninarudi. Viwili, vitatu, vinne. Sasa hivi mapenzi moto moto shoga yangu. Yaani nampa ambavyo sijawahi kumpa. Nikasema kwa nini mimi ni feli wakati mimi ni mwanamke na ninajiamini. Nikasema wewe shoga yangu namchezeshea. Mwisho wa siku mwenyewe akajiongelesha. Unataka nikupe nini? Ah, hey, mimi sasa. Nikamwambia nipe chochote. Chochote kinanifaa. Akaniuliza nyumba, kiwanja. Akajaa. Shoga yangu hadi hapa nishamaliza mchezo. Sio muda naenda kuvipokea hivyo vitu. Naenda kuvimiliki mwenyewe. Unajua namiliki. Yaani ananipenda huyo. Yaani hapa tu nikikoa kitu, anakuja. Nikitaka chochote shogangu anajaa. Ananipenda. Shogangu, ushauri wako nimeufanyia kazi. Maana wifi yangu bila mawazo yako sidhani kama ningefika hapa nilipo. Kwa hiyo nitakuwa nakuja na kurudi. Ile operation ya kule sijaimaliza. Kwa hiyo nitakuwa nakuja nakutana na mbabu, nampa, naondoka. Paka nahakikisha wifi yangu, paka ulisema sijui mifugo, vyote nitahakikisha naviweka hapa, sikubali. Yaani wifi yangu mimi sikuangushi. Sawa wifi yangu.
Basi sawa, wacha mimi nirudi nyumbani, maana sijamwaga mume wangu. Si unamjua kaka yako tena alivyo mkorofi. Akirudi hapo itakuwa kesi hiyo.
Lakini na wewe wifi, si umefika sasa hivi tu.
Wifi, nitarudi.
Subiri basi nikuwekee hata chai.
Nitarudi wakati mwingine. Wifi, nitarudi.
Lakini mbona unafanyia hivyo? Haya.
Duara e, duara mama e, mambo mengi yapo kwenye duara e, visa vingi vinapatana e.
Mjomba, nimepata taarifa umeanza kujihusisha na mahusiano. Ni kweli?
Ndiyo mjomba, nipo kwenye mahusiano.
Mjomba, mume uliompata ni mume wa mtu au ni kijana ambaye hajaoa?
Yupo yupo tu.
Yupo yupo tu kiasi cha kwamba ni kwamba hauelewi kwamba ameoa au hajaoa. Nakuuliza wewe mjomba. Mjomba, mimi na dadangu ni wazazi ambao kwanza tuna hekima na ni wazazi ambao tunajielewa. Hatuna tabia ya kupiga. Niambie, huyo uliompata ni mume wa mtu au si mume wa mtu?
Baba, hivi unafahamiana vizuri na yule binti?
Mwanangu, hivi hicho ndicho kilichokuleta kuja kuongea hayo? Nikikuambia kwamba namfahamu utafaidika na nini? Na je, nikikuambia kwamba simfahamu utafaidika na nini? Mimi nilishakwambia unapofika hapa niulize maswala mengine yanayokuhusu wewe. Kama ni pesa, kama ni shida zingine nieleze. Wewe tangu mpate huyo uliye naye, mimi sijawahi kumuona. Nilikuambia jali maisha yako na simjui sura yake. Nilikuambia jali maisha yako huko huko, na bado sijafika mpaka leo. Leo unakuja kuniuliza mambo ya kipuzi.
Lakini baba,
Lakini nini? Nilishakwambia ukitaka kuja kuonana na mimi sema shida zako. Unataka hela, unataka nini? Sio mambo ya kipuzi. Nenda kajali maisha yako. Nadhani umeshanielewa nilichokiongea. Sitaki nikirudie tena.
Ndiyo, ni kweli ana mke.
Unaona? Nilijua. Sasa unajua sasa hivi sisi wanaume ni wachache sana na wanawake wamekuwa wengi mno. Naomba utetee mapenzi yako, kwa sababu umekubali kuwa mke mdogo, sio mbaya. At least utakavyo, jinsi gani utakavyoishi na yule mwanaume ndio jinsi gani atakavyozidisha mapenzi na wewe, kwa sababu wewe mwenyewe elimu ulionayo unajua kabisa kwamba mume wangu ana wanawake wawili. Laiti itafika sehemu utashangaa mke mkubwa anaachwa, basi ukashikilia uskania. Mjomba sawa, lakini haya mjomba, basi akija dada mwambie ni mjomba alikuwa hapa, basi naondoka mjomba.
Karibu mjomba.
Haya, asante mjomba. Haya.
Oka.
Duara, duara mama e, duara oh, duara e, duara mama e. Mambo mengi yapo kwenye duara e, visa vingi vinapatana e, huzuni, majonzi, vicheko mama e, usaliti wa mapenzi upo kwenye duara e. Duara, duara, duara mama e. Oh, duara e.
Inahusu nini duara?
Oh, duara e.
Duara inawakwaza watu duara e.
Oh, duara e.
Oh, duara he he he.
Oh.